Kwa jina naitwa Dr. Victor Peter Msafiri, ni mganga mfawizi wa hospitali ya mji wa Mafinga. Leo mnamo saa 11:30 asubuhi alfajiri, ajali imetokea maeneo ya Sawili kwenye eneo la Majinja, na tumeweza kupokea majeruhi 8 na miili ya marehemu 19. Na hali ya majeruhi waliopo wodini sasa hivi inaendelea vizuri, ingawa kuna baadhi ya majeruhi wawili hali zao sio nzuri sana. Tunaendelea kuwapa matibabu. Baada ya kuwa stable tutawapa rufaa waende kwenye hospitali ya mkoa wa Iringa. Wengine wanahitaji upasuaji wa mifupa kwa sababu wamevunjika miguu na mikono, kwa hiyo tutawapeleka Iringa mjini kwa ajili ya matibabu zaidi ya kibingwa. Mpaka sasa tunashukuru Mungu kwa wale wote ambao ni majeruhi wameweza kuwapata ndugu zao. Tunaweza kuwasiliana na ndugu zao kwa wameshajulikana tayari, wametambulika. Lakini kwa miili ya marehemu ambao amefariki, kuna miili ya marehemu 4 mpaka sasa tumeshaitambua, lakini miili mingine ya marehemu bado haijatambulika. Tunasubiria ndugu na marehemu kama anaweza kaja kufika na kuweza kuitambua miili ya marehemu.
Kwa majina anaitwa Shedi Kivike, ni wakala wa mabasi. Nilikuwa hapo stendi, Costa ilipita kama mida ya saa 11 hivi na nusu, mara nyingi huwa wanatuambia tuwatafutie abiria zikiwa zinatoka Dar kwenda Mbeya. Sasa baada ya muda fulani nikapigiwa simu, bwana una Costa moja ilikuwa imepita hapa, imepata ajali. Basi ikabidi nitoke stendi nije hapa. Kufika eneo la tukio nikaona kweli Costa ilikuwa imepita stendi kwa muda ule ndio yenyewe imepata ajali hapa. Sasa kufika hapa kumbe kumuuliza hii unavyoiona hii hapa hii Fuso hii, kana dereva ile gari kana alikuwa na usingizi. Kwa hiyo kufika hapa akaa kama anasinzia. Unajua sehemu nyingi ikiwa kama tambarare hivi huwa panakuletea ushawishi fulani hivi. Kwa hiyo kama kana na usingizi. Kwa hiyo ndio ikawa imejaa hapo. Ndio tukaanza kuitoa miili na kuipeleka hospitali.